Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comments za watu zimekuwa hapa ni nyingi sana baada ya Karima Story kuwa amemposti Zari the Boss Lady. Na Zari the Boss Lady akiwa ameonesha mwanaume ambaye sasa hivi yupo naye katika mahusiano, lakini anatuonesha mkono tu. Ni kama vile style ya King Bae alipopanga, anatuonesha mguu, nywele, kichwa kichwa anamshikashika kidogo, anaweza akamuonesha mdomo.
Yeah. Ila sura muoni. Ila sura muioni huyu ni nani?
Sura kamili hauwezi ukaiona.
Hauwezi kuona.
Kwa hiyo ndivyo alivyoanza tena, na jana ameposti tena, sijui ni new, sijui ndo yule yule,
Si mwendelezo, ila tu alikuwa ameshaficha picha nini, amesema ngoja niwashtue kidogo nisikie watasemaje.
haijulikani. Sasa Karima Story bwana, baada ya kuposti hiyo picha, comments za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba yani katika maisha ya Diamond mwanamke ambaye hawezi kumsahau na hatokuja kupata tena, binafsi mimi naona ni Zari the Boss Lady. Kwa dunia ya sasa kumpata mwanamke staili ya Zari ni nadra sana.
Kwa dunia sasa. Huyu ni mwanamke au mwanaume?
Huyu ni mwanaume. Anasema kwamba tatizo Diamond alimchukulia Zari kama kibinti kidogo tu, akasahau kuwa Zari ni brandi. Kuna watu wengi sana nyuma yake. Ana watoto wakubwa ambao wanaweza kumwambia jambo akawasikiliza. Ilikuwa ni bahati kubwa sana kwa Diamond kuliko hata kwa Zari. Anasema nadhani Diamond ndo ulikuwa wakati wake sahihi wa kufunga ndoa, na kama ikitokea Zari akapata mwanaume mwenye kuitambua thamani yake wakaishi vizuri, I say itamwasili sana Diamond sana. Anasema na ndo kitu ambacho kinamsumbua Mondi mpaka leo. Anatangaza eti yupo single wakati ana date daily. Anasema kwamba na yote ni kutaka kumrusha tu Zari roho katika maisha yake. Mondi anajitahidi kumtafuta mwanamke mwenye mfanano wa Zari au mwenye thamani ya Zari, lakini anakoswa. Mimi nawashauri tu wanaume wenzangu, tuweni makini pale Mungu anapokuletea mke mwema.
Wanaume mrefu sana.
Ameandika ujumbe mrefu, lakini jamani nimependa alivyoandika, anaeleweka.
Yeah. Vyote. Na anasema kwamba hivi Diamond Zari ana watoto watano ambao kuna ana vijana pia wakubwa ambao ungeweza kutaka kumshauri Diamond na akaelewa kabisa kweli huyu kijana akasema kitu kizuri sana.
Wakubwa ambao Yani hapa sio kumshauri Diamond, kumshauri Zari na akawasikiliza vijana wake.
Wakawasikiliza, okay.
Wanasema kwamba Diamond alikuwa na bahati sana kumpata Zari kuliko Zari kumpata Diamond.
Alikuwa na bahati sana kuwa naye. Okay. Na ilikuwa ni Diamond.
Yaani maana yake aliyekuwa na faidi ni Diamond na sio Zari.
Na ilikuwa ni wakati wake kufunga ndoa. Lakini Diamond
Na sasa hivi Diamond anatangatanga kupata mwanamke kama Zari, lakini hapati.
na alikuwa anasema nipo single.
Sisi kama timu Zari tunasema huyu jamaa yuko sahihi.
Yuko vizuri?
Sisi kama timu, mimi ni kama timu Zari yuko sahihi.
Kama timu Zari.
Wewe je?
Mimi sina timu. Mimi hapo kusema kwamba kuna sehemu kuna point amesema kwamba hivi Diamond atashuka endapo Zari ataolewa. Mimi hapo nakataa. Napinga.
Sisi kama timu Zari tunasema ndio.
Anashukaje sasa kwa mfano?
Hatujui, ila timu Zari mimi nasema ndio.
Mimi nasema hapana.
Mimi nasema kwamba yani wabongo no my say, wape picha tu caption watoweka wao. Lakini sometimes pia picha zingine zinakuwa na caption pale pale.
Wajiongeze. Zinajieleza.
Sasa kama mtu ameweka picha alafu jamaa limepiga limeweka mkono wake kwenye chini nta, alafu naye akaja akapigilia nta, akaongezea hapo tena uzito.
Ikashika hapo. Ongezea, ongezea wewe kabisa, kandamiza kabisa kama unataka kutoa roho, kandamiza.
Kandamiza. Huyu mwingine anasema kwamba ana nyota gani Zari? Ana nyota gani Zari? Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe ndio unamuona leo. Tena umeoneshwa tu mkono, umepaniki. Anasema unataka Zari aishi maisha gani ambayo yatakupendeza wewe na Mange Kimambi? Anasema yani kila anachokifanya kwenu ni kibaya. Alafu Karima Story usipoangalia utaondoka na corona trip hii. Yani Karima Story usipoangalia utaondoka na corona trip hii.
Jamani. Kwa maana yake wanamtishia kwamba awe makini.
Kuwa makini.
Utaondoka na ugonjwa mkubwa sana mwaka huu. Ni hatari sana. Ukiambiwa hivyo ujue jihadhari.
Kwamba wewe unataka Zari aishi maisha gani? Kwa sababu kwamba da umenichekesha sana. Kwa sababu kwamba umeongea kwa uchungu hadi nimekupenda bure.
Yupo aliyemwambia kwamba ataondoka na corona?
Huyu aliyeandalia sema utaondoka na corona.
Aliandika
Anasema kwamba mnataka aishi maisha gani ili awafurahishe wewe na Mange?
Zari kila siku na Mange Kimambi, kila siku mnamuongea, amewakosea nini?
Mnataka aishi maisha gani? Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani ni blogger alafu anamchukia mtu waziwazi. Ka unachukia kwamba unachuki sana na Zari, sijui yupoje huyu mdada, kwa sababu kwamba hawezi kumfikia hata robo. Anasema na bila Zari hawezi kupata views, ndo maana anamsakama kila kukicha, maana ndo bosi wake anamweka mjini.
Ndo maana anamwandama kila kukicha. Yeye na Mange Kimambi wanakuwa wanaongea, huyu anaongea la kwake, wanaongea hili. Lakini mwisho wa siku ndo maisha, ni burudani sometimes.
Lakini Mange Kimambi pia sometimes anamsifia.
Sometimes anamsifia na anaongea, kuna vingine anaongea vya ukweli. Siku hizi naona hana ule ubaguzi wa kiasi kile. Kuna kama anampondea anampondea, kama ni kumsifia siku hizi kuna sifa zingine anakuwa anamsifia, japokuwa sifa vya kumpondea mle ndani kwa ndani.
Kwamba Zari, afadhali Zari. Yaga anatumia koba twake OG tuwili. Ndio hapo tumeona amesogeza kwenye kamera. Lakini vile vingine fake anakaa mbali.
Fake anakaa mbali. Kwa hapo kidogo anamsifia kumpondea. Kwamba Zari anajielewa.
Ana mikoba OG. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba anashangaa, sijui anataka aishije jamani. Kwa sasa kwamba wewe toka huyu mwingine sasa kwamba hata Diamond alishagasema jamani, Zari yupo kwenye mahusiano yake, au kuna shida gani jamani kwenye masikio yenu? Nakumbuka kwenye interview ambayo alifanya Mondi baada ya Zari kuondoka.
Mondi. Yep.
Alisema kwamba mimi na Zari hatujarudiana, yuko na maisha yake, yupo na mahusiano yake, anajua. Kwa maana yake
Kwa haina, sio kesi.
anamheshimu, lakini sema sasa kidogo ndio maana inakuwa sasa ni ngumu kuoa mwanamke ambaye ana watoto.
Ana watoto, of course, changamoto sana. Kwa sababu mimi utaniaminishaje?
Sasa utaniaminishaje kwamba wewe Zari kipindi mnaenda Bongo kulala na Mondi?
Na niliona mmevaa sare mmeenda uwanja wa Taifa. Mnavaje sare? Eti kwamba nyie mashabiki wa Simba wote na watoto juu. Halafu kwa nini? Yaani kuna sababu
Sasa mbona point yako nayo wiki sana. Kuvaa sare na yenyewe ni shida.
Yaani maana yake nyie si mnapendana, yani kwani si vitu kivyake na wewe hapa kaenda hivi na hivi Hamisi.
Sasa si jezi zile, kwani jezi kuna nini?
Sasa mbona akosha mtu alivaa tofauti? Yaani si mimi naongea au hujanielewa yani
Wewe mimi point yako ya kuvaa sare eti ndo kwamba inamuumiza.
ya kuvaa nguo Si lazima ujiulize mara mbili mbili, yani mna
Labda pointi kubwa pale ni kwamba yani kwamba kukaa pale muda wote, kupika, alikuwa nini usiku. Sasa usiku tunajua tena usiku ni mrefu.
Ukifika usiku na mambo mengi.
Kwa maana yake yule jamaa labda usiku ndo alikuwa halali, anasema sasa kama mchana amepika, amefanya nini, wameenda kutembea, amemuonesha maviwanda, labda tule jamaa labda amjui Diamond, hata kile kiwanda cha Pepsi anajua ni cha Diamond.
Yeah.
Yani akapelekwa Wasafi Tafi TV, akaoneshwa kule.
Wasafi
Jamani, sasa, wale jamaa kwa amenipiga gepu kubwa sana hapo.
Anakuwa anawaza mara mbili. Au usiku ndio anatumia muda wa kuongea na sasa usiku inabidi niongee na wewe mpaka saa 11. Kwa hiyo usiku anakuwa anampigia simu.
Anasema wewe mimi kuna bando la kutosha. So wewe nali nitakupigia video call, alafu wache tu hapo wewe usinzie, mimi nitakuwa nastuka na kuona.
Atakuwa anaangalia.
Upo?
Wewe inawezekana tukafanya ukatumia hizo mbinu. Kwa sababu kama yupo kwenye chumba chake mtakuwa mnaongea.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.